Tunamsaidiaje sasa Wema? Juzi pia aliulizwa alipokuwa kwenye mkutano mkuu wa CCM Dodoma, ameshakata tamaa, na wewe una hiyo karama, tunaweza kufanya jambo kwake kwa skills.
Mimi nimesikia na bahati nzuri nilikuwa nafua viatu nikasikia.
Yeah.
Wema ni mdogo wangu au dadangu mwenye roho nzuri sana. Ana roho moja hivi nzuri sana sana, despite vitu ambavyo tunapandikiziwa au vipo kama wanadamu.
Yeah.
Wema kuna design ya watu akiacha kutembea nao Mwenyezi Mungu atamfungulia, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, si ndio?
Yeah.
Nasikia kabisa mwili wangu na viumbe vinaniambia kweli unachoongea, kwa sababu sisi tunakwenda by frequency.
Okay.
Acha kutembea na mapusti. Mapusti ni wale samanini. Najua mnalinda jinsia yenu na mna haki zenu, lakini sio kila mtu yuko hapo. Ni sawa sana mtu mwingine haelewi nimevaa nimefanya nini. I respect and I stand to be corrected, lakini unao 7 8 ndani,
Mm.
kila mmoja ana nuksi ya mzigo wa mwanaume zaidi ya 7 8 9 mashulani fulani, ndeni unakaa nao ndani. Hiyo baraka inaingiaje kwenye hiyo nyumba? Hiyo baraka inaingiaje kwenye mwili wako, kwenye energy yako? Lakini pia ukimuuliza miaka 10 iliyopita kuna mistakes amefanya, kama sio kwa marafiki zake na upe, basi kuna sehemu nyingine, kuna sehemu tu mimi ata admit na mimi nikikaa naye, lakini hawezi kuamini kwa sababu anaona huyu ni Q Chief.
Yeah.
Sasa muulize ameenda mara ngapi kwa Mwamposa? Kama alienda kufuata maji ya ndani ya nyumba, kwa nini asiombe na maji ya ujauzito?
Mm.
Wema njoo, njoo, we ni mdogo wangu, mimi ndo nilompatia ID yule Wema Sepetu.
Ah.
Wewe mnavyoniambia nasikia wivu, mimi hata sielewi vitu vizuri vyote nampa yeye.
Ulimpa yani kupitia
Yule pale wa moto, mimi nimejikaa pembeni nikamwambia bro enjoy. Mimi kwa mambo yangu Kenya.
kweli?
Sasa wewe unaweza kumpa mwenzio kitu kama kile. Yeye mwenyewe anakuambia bwana Fuchila, unajua wewe pekee nilikataa. Ulivoniachia hivi kama uliniambia ondoka.
Eh?
Sasa kwa nini mimi ni against na watu ambao nawapenda?
Yeah.
Ni kwamba tu dada anatakiwa kuamini, kuja na imani. Vitu vingine havina aibu. Mimi nishaona viongozi bana, wewe hajakufika.
Mm.
Wema limemfika. Lakini sasa nakahangaika. Wallahi nakwambia kahangaika. Unajua kuna watu hawawezi kutoa ushuhuda mpaka aende kanisani kwa Mwamposa au wapi ndo aanze.
Yeah.
Lakini ka 111 hivi anakupa.
Akakupa alikopita.
Mimi nimepambana sana, usione hivi gari imetembea hii baba.
Yeah.
Kila nilipopita na kuna mmoja nimepeleka sijui nini, kuna mpaka ni wananibia mpaka wanachoka. Sasa ile kuchukua chukua vitu vya watu afu watu uwezo hawana, kwa sababu mtu anajua hii arititi, karafuu maiti, huu udidua, umlipu, huu mti mkuu, basi anaona akichanganya akichanganya.
Yeah.
Ngoja nikwambie siri ya uganga kabla hatujahama.
Yeah.
Uganga ni utajiri mkubwa kuliko. Uganga ni ufukara na umaskini mkubwa kuliko.
Mm.
Uganga ni kifo na vita. Sasa anza kuniuliza kwenye utajiri au wapi nikufafanulie.
Ehe, utajiri kivipi?
Utajiri ni pale ambapo anakuja mama kama Wema Sepetu na mume wake wako Abu Dhabi. Abu?
Abu Dhabi.
Sija kutanzia Manzese.
Wana pesa hao.
Ana visima vyake, ana kampuni kila nchi na matawi mpaka ya Colgate.
Mm.
Kampa Mungu kila kitu mpaka akitoka nje hivi anasema sifi.
Yeah.
Lakini hawakosa mtoto. Furaha na mrithi wa nyumba. Mwangalie Mwenyezi Mungu alivyokuwa na majaribu.
Mm.
Alafu katika tafuta tafuta, wewe uliwahi kumfanyia mtu Kariakoo tu kitu simple tu akasema na mtu, lakini sasa nikikuletea unaweza ukasema da mwanjegeka.
Mm.
Ila kiboko. Wale wanashuka wanakutana na wewe, mara wanaonyesha nyimbo zako wanasema hapa hamna hela. Ghafla wanaamini wanadondoka.
Yeah.
Papa papa, miti yangu ya Dodoma ya Kigogo, mizizi papa papa, fanya kazi, chemsha, mama kunywa wiki tatu mizizi. Shiriki katika tendo kikamilifu.
Mm.
Ipende.
Unamwomba Mungu, mimi namtaka mtoto. Lazima usikie vimatemate mtu. Hali hii na hii. Sasa unafikiri Mwarabu anakupa nini? Kuna shehe mmoja Morogoro kapewa misikiti, sio mmoja.
I see.
Mtaa huu na mtaa huu, madrasa mtaa huu na mtaa huu, ofisi ofisi, heka za mashamba, watu wanakula wanasoma bure. Mtu mmoja kamfanyia kitu mtu kimoja, anaokoa na kutoa elimu ya dunia kwa watu wengine, ingawa anapiga kazi zile, lakini ameiweka thamani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Ta'ala. Jazakallahu, sema Allahu Akbar, sema takbir,
Takbir.
sema haleluya kwa imani ya kwenu.
Hallelujah. Yeah.
Kwa nini mtu huyu mmoja amsaidie mtu wa hapa hapa, sio Mwarabu, akamfanyia yale? Kwa sababu yale anayo, alitaka kitu fulani amepewa. Sasa huwezi kujua ni kitu gani kamfanyia. Ni sihiri baina ya mtu mwanadamu na majini na Mwenyezi Mungu na kina Mikael na mizimu wa jadi, kwa sababu kuna mzimu wa Mikael, kuna malaika Mikael na malaika wa jadi. Hapa tayari tuko hewani, unajua eh? Wanaongea masharifu
Sio wewe tena hapa.
Hapana, nikirudi nitakwambia.
Washa take over. Okay.
Lakini kwa nini nakwambia kwamba ni utajiri? Hapo ndio fedha ya mtu. Anaambia Q Chief Captain Alexas juzi tu yule kolombwe. Lakini ngoja nikwambie kwa nini ni ufukara na umaskini.
Ehe.
Anaweza kaja mama ntilie auzi, anataka wateja, afu kama ana watoto shule ada, na mwezi wa kwanza anakwambia mi pale sipaelewi, kuna ule mwenzangu yani saa moja kafunga na maneno na kunisema anakuta vitu.
Mi siuzi.
Mi ni doctor, kazi yangu mimi is to save the life of people through my science and my technology which I'm blessed with.
Yeah.
I've got no pills. Kwa hiyo ni wewe kumwondolea masanzu pale. Alafu sasa yeye niambia na shilingi ngapi? Ana 5600 anakuja hadi na coin. Na nazi hana wala kitendea kazi hana. And you're supposed to cure.
Kumsaidia.
Yes, kwa sababu you are choosing to do that na umekubaliana na hilo. Hii kazi bado kidogo nipe stroke ya mdomo, mkono.
Ah.
Hii kazi huku chini kote kulenda flat.
Kweli?
Kote kote. Kote kote damu zinatoka tundu zote.
Ulipigwa hiyo na mtu au?
Ukigoma tu kufanya kazi yao wanakupa advertisement kwamba listen, sisi sio waongeaji sana kwa sababu hata kuonekana huwa hatuonekani, sisi ni watendaji.
Yeah.
Chukua hiyo.
Kwa kupiga mtihani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyorudi kisaikolojia unawaza, niliambiwa natakiwa kukaa chini nikakaidi. Unasema jamani, sikizeni, nimekubali kama mmenichagulia huku na mnaona labda huku mimi. Wasema hapana, sisi tunataka uanzie hapa asubuhi, fanye kazi za watu, alafu ndo kaonane na Sky kumwambia unatoa nyimbo lini.
Yeah.
Don't make our job number 2. Don't you ever make our job number 2. Ndio maana tumekuchelewesha, lakini tunaweza kukuwaisha within a minute. Ndio maana walinikutanisha na Saidi Amadi Lugumi from nowhere.
Okay.
Ni frequency. It was the frequency. Ye Msukuma, mimi Mnyamwezi, lugha moja, different tonation,